Katika kuonesha Simba wanakuja kibabe na kisasa zaidi kuelekea msimu mpya wa 2024-2025, kwani tuliona Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu ya Simba, baada ya kukaa pembeni kwa kitambo kidogo, akirejea tena katika nafasi yake kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kuwataka wale wajumbe kutoka upande wa mwekezaji kujiuzuru na kumrudisha tena katika nafasi Bwana Crescentius Magori ndani ya bodi ya wakurugenzi, na yeye mwenyewe pia akirejea kama mwenyekiti wa bodi hiyo ya wakurugenzi. Sasa taarifa ikufikie kwamba katika swala zima la kuboresha zaidi timu hiyo ya Simba, basi CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula ameomba kuondoka katika klabu hiyo ili kupisha mtu mwingine kuja na kuendeleza gurudumu ambalo yeye ameliacha. Simba amechapisha taarifa katika ukurasa wao wa Instagram ambao ulikuwa unasomeka kwamba klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imelizia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu na Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024.